Huko Tabora tujiunge sasa na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi kwenye taarifa isemayo serikali imesema kuwa imejipanga kikamilifu kukabiliana na vitendo vya ujangili vinavyotekelezwa kwa kutumia mbinu za kijeshi na kutoa wito kwa askari wa hifadhi za taifa TANAPA kuendelea kulinda rasilimali za taifa.
Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Meja Jenerali Gaudence Milanzi wakati akifunga mafunzo ya uongozi yenye lengo la kuingia kwenye mfumo wa jeshi kwa wahifadhi na askari wapya wa TANAPA. Taarifa zaidi na Adolf Mbata kutoka huko Katavi.
Akitunuku vyeti kwa wahitimu 101 wa mafunzo ya awali ya uhifadhi na wahifadhi 26 wanaohitimu awamu ya tano, Katibu Mkuu Meja Jenerali Gaudence Milanzi amesema Tanzania iko macho katika suala la kupambana na ujangili wa wanyama na mali asili, suala ambalo limeungwa mkono na mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga.
Awamu hii ya tano ya uongozi ambayo iko chini ya rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, mnajua mwelekeo wake kwamba nchi iende wapi. Sasa nyinyi mtatusaidia sana katika kusapoti matakwa na malengo haya ya serikali, kwa hasa sasa kwa masuala ya uzalendo, na ameshapata mafunzo ya uzalendo na masuala ya masuala haya ya nidhamu.
Na kila operation zinapofanyika, ujanja anaotumia ni kutoa taarifa, askari wamebaka, askari wamenyang'anya, ili hilo zoezi liishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kutuleta mipakani huku wanajeshi, sisi hatutakubali hizo hadithi za kisiasa.
Mkurugenzi mkuu wa TANAPA Allen Kijazi anasema lazima mfumo huu uwe na tija ya kukabiliana na majangili.
Lakini ujangili wa sasa hivi umechukua sura tofauti kabisa. Majangili wengi wanajizatiti kwa mitandao ya kitaifa na kimataifa, wana silaha za kivita na wako tayari kwa mapambano saa zote. Kwa hiyo sisi kama shirika tumeona kwamba hatuna budi kufanya mageuzi ya uendeshaji wa shughuli zetu za kukabiliana na ujangili.
Naye mkufunzi wa mafunzo hayo Genesis Shayo anataja mafunzo yaliyotolewa, huku katika risala ya wahitimu ikataja changamoto.
Mafunzo ya vitendo yalihusu utunzaji sahihi wa silaha zinazotumika kwenye shirika, utimamu wa mwili kwa kufanya mazoezi ya aina mbalimbali.
Utashi wa kisiasa unahitajika katika kuhakikisha mfumo huu unaungwa mkono na ngazi zote za kitaifa na kutekelezwa kwa ufanisi.
Sherehe hizo zilienda sanjari na gwaride. Adolf Mbata, TBC, Katavi.
Na kutoka.